Siku ya leo na mimi nimebahatika kutembelea mabanda mbalimbali, hasa hasa katika banda hili ya maliasili. Kimsingi tumejifunza vitu vingi sana kuanzia kwenye taasisi zake zote. Kimsingi wizara imejipanga sana. Mambo mengi sasa hivi yanaenda kidigitali. Hapo awali tulizoea kubeba mavitabu, kubeba masampuli, lakini kila meza ukifika, kila mtu amejipanga kidigitali ambako unaskani na kuondoka na taarifa zao zote, ambazo kimsingi sisi kwa watafiti taarifa ndio mtaji. Kwa hiyo ni rahisi kuskani taarifa ukazipata zote, ambazo ni rahisi kwenda kuzitumia katika kusearch baadhi ya vitu na pengine kuainisha magepu ya kuweza kufanyia utafiti huko mahali tunapoenda. Lakini mambo mengine tunaendelea kupokea wadau. Wadau wanakuja na changamoto zao. Kimsingi sisi tunachoambiwa kwa upande wa utafiti, watu wanachotaka ni wapi wapande nini. Na hii ieleweke vizuri, sio kwamba kila mtu unaweza kukubali kila mahali. Kazi yetu ya utafiti ni kufanya tafiti ya kuainisha ni spishi hizi za miti zinaweza kuweza kuoteshwa mahali fulani. Kwa hiyo hapa kwenye meza yetu wananchi wanakuja, tunawapatia majibu ya namna hiyo kwamba ni wapi wapande. Si kila mti unaweza ukaota mahali popote pale. Lakini wanazo changamoto za wadudu na magonjwa ambayo yanaathiri misitu yao. Hapa kwetu TAFORI ndio tunatoa majibu ya kwamba ni mdudu gani aliyeweza kuathiri shamba lake, lakini afanye nini ili mwisho wa siku aweze kupata tunaita ile productivity ambayo kimsingi ameweza kuilenga. Sasa hivi tunachokiongelea kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo kimsingi yanaweza yakaathiri ukuaji baadhi ya miti au yakawa chanzo cha madhara mengine kwa maana ya ukuaji au uwepo wa magonjwa na wadudu. Lakini yote tunapofika kwenye meza ya utafiti tutakupatia majibu. Karibuni sana kwenye banda la maliasili, karibuni TAFORI ambayo ni suluhisho la changamoto zinazoathiri misitu yetu kwa hapa Tanzania.